Kwanza niwashukuru sana viongozi chini ya mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambao wamefanya kazi kubwa sana baada ya kupata pigo kubwa la kuondokewa na ndugu yetu kipenzi chetu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu Tabora. Tulipata wote simanzi kubwa, na katika kipindi hicho tusingekaa vizuri, chama mkoa tungeanza kupotea njia, lakini wenzetu wamesimama imara, shirikiana na viongozi wetu wa wilaya na viongozi wa chama ngazi ya kata, matawi mpaka mashina. Chama cha Mapinduzi leo tunafanya mkutano wa kuziba hii nafasi, bado tukiwa wamoja. Nawashukuru sana ndugu zangu. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi ambao mmewakilisha wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kuja hapa kufanya tukio hili kubwa na muhimu. Na mimi sikujua kama Tabora baada ya kuwa imetoka muda mrefu bado ina utulivu mkubwa kama ambavyo imeonyesha siku ya leo. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba tuendeleze umoja wetu na utulivu wetu, tujenge chama chetu. Historia ya chama chetu kwa mkoa wetu wa Tabora ni kubwa, bado tunatakiwa kuendelea kuienzi na bado tunatakiwa kuendeleza jitihada za kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwenye mkoa wetu wa Tabora. Nataka niwaambieni, mimi sasa mtu mzima na zaidi ya miaka 60, ingawa ukiniona unaweza ukanipa kaptula nikaenda Tabora Boys. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kwa utu uzima wangu huo, mambo ambayo sasa yanaelekea ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu nimalize muda wangu salama. Mwenyezi Mungu akinichukua niende kwenye makao ambayo viongozi wangu wa dini wanasema makao yaliyo salama. Kwa hiyo sitaki kulogwa na mtu yoyote sasa hivi. Wale ambao walifika mahali pengine kwa haki yao wakawa wanasema labda Nkumba hatoshi. Sasa wengine kuwatambua ni ngumu sana, unajua hizi kura ni za siri, na bahati nzuri au bahati mbaya, katika vipindi vya uchaguzi utaletewa watu wengi, fulani hakutaki, fulani hakutaki. Unaweza ukagombana hata na wale watu ambao wewe wanafanyia kampeni. Nilikuwa makini sana kwenye hilo jambo. Sasa nataka niwaambie wale watu nilioambiwa, na nyinyi sasa msiwe na hofu, maana mtu mwingine anaweza akawa na hofu, hakuwa ananiunga mkono, tukakutana mtu anataka kuanguka. Tukikutana tusalimiane kama vile nilipigiwa kura na wanachama wote ambao wamekuwepo hapa siku ya leo. Nataka niwaambie kuanzia leo, kama nilivyosema wenzangu, hakuna makundi Tabora. Tusonge mbele, tunahitaji umoja zaidi. Mchakato wetu wa uchaguzi ndani ya chama ni mchakato wa kidemokrasia. Mimi nitapendwa na watu wote, ni Mungu. Nataka niwaambie ndugu zangu, tunapofika mahali tumekwenda kwenye uchaguzi, maana yake unawapa watu nafasi wakupime. Wengine inawezekana hawakujui vizuri. Sasa kazi yangu kubwa, bahati mbaya narudia tena, wale watu 100 na ningewajua hao ndio ningeenda kujifunza kwao, jamani, kasoro langu ni nini? Sasa bahati mbaya siwatambui. Maana hawa 1000 hawa wao wananijua, wale wengine hawanifahamu, inawezekana. Sasa kwa kutumia aidha vikao au chochote, nitajenga demokrasia ya kutosha kwa wanachama kutumia nafasi yao, kwa viongozi kutumia nafasi yao, vile vile kutukosoa.
Kila mwanachama atapimwa kwa kutendewa haki kwenye kila nafasi. Sitotaka kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Tabora kutumia nafasi yake kudhulumu haki ya mtu mwingine. Nasema mapema, tumekwenda kwenye kura za maoni, mtu ameshinda vizuri, hana dosari zozote. Kipindi hicho ndo anaanza kuwekewa mizengo, ana hili, ana lile, ana lile. Wale huko nyuma kumwambia watajitahidi kulinda haki za kila mwanachama kwenye swala zima la kuomba uongozi. Kwa hiyo viongozi wangu wa wilaya, mlibebe mwende nalo, na nyinyi mkasimamie kata zenu, na wenye kata wakasimamie maeneo yao ya chini. Kwa hiyo ndio mambo muhimu ya msingi. Jambo lingine ambalo naomba niseme wazi kwenu viongozi wangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa amesema kwamba tuna asilimia karibu 100 ya vitongoji na vijiji. Itakuwa jambo la ajabu. Hiki ni chama tawala. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, ametushushia fedha nyingi kurahisisha kazi ya viongozi wa chama kusema yale ambayo yamefanywa vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Itakuwa jambo la ajabu tufike mahali tukute kuna kitongoji, mtaa au kijiji kinakwenda upinzani. Kwa hiyo kwetu viongozi wote, kwa kila mmoja, kwa kila nafasi, twende tukajipange kutekeleza majukumu yetu kwa kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Narudia tena, leo sio siku ya kuzungumza mambo mengi, lakini niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msingi wa uchaguzi wa serikali za mitaa utatupa nafasi mwaka kesho kufanya kazi kubwa, na ni lazima tuhakikishe mkoa wa Tabora, kutokana na historia tuliyo nayo toka uhuru na chimbuko la chama cha TANU hapa, tukampe heshima Mheshimiwa Rais kumpa kura nyingi za kishindo, na kazi hiyo lazima viongozi wote tukaianze sasa. Ndugu zangu, la mwisho kabisa, nimechaguliwa leo kwa jina langu hilo Saidi Juma Mkuu. Mimi sipendi kubadilisha sana tabia, mienendo ya maisha yangu. Napenda kuishi maisha ya kawaida. Wale wanaofikiri huko kwamba sasa watakuwa rafiki wa mwenyekiti wanakosea. Wanakosea. Nimeishi hivyo nikiwa mbunge na nimeishi hivyo kwa sasa mkuu wa wilaya, naishi maisha ya kawaida na nitaendelea kuishi maisha ya kawaida. Namuomba sana Mungu asinivishe koti la uongozi nikashindwa kuheshimu watu. Kwa hiyo nitamthamini kila mmoja kwa nafasi yake. Najua chama hiki ni chama kinacholea watu wengine ambao pengine sio wana CCM. Tutawalea wana CCM na tutawalea wasiokuwa wana CCM katika kuendelea kudumisha umoja Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu nilishukuru vikao vya uteuzi. Wakati mimi na wenzangu tulipokuwa tunakaa tunasubiri siku ile kamati kuu imekaa, baadaye wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuniteua, na leo nimepata baraka hizo kubwa. Neno langu kwenu, mmenipa heshima kubwa. Hizi ni kura nyingi sana. Kazi yangu kubwa ni kuendelea kuenzi deni hilo mlilonipa mimi kwa kushirikiana na wenzangu tuweze kufanya kazi ya kuendelea kulinda heshima yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.